Naam, mambo vipi mdau wa soka na mpenzi mtazamaji, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo, na kama ndio mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV, na kuomba chukua time hii hapa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, kisha kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzito ama issue nzima kuhusiana na usajili katika klabu ya Simba Sport Club umekuwa na heka heka kubwa sana kutokana basi na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika klabu hiyo, ambapo sasa hivi tunafahamu kwamba timu hiyo ipo kule nchini Misri, ambapo bwana ameweza kuweka kambi kwa ajili ya kufanya mazoezi kule nchini Misri pamoja na mechi za pre-season kujiandaa na michuano inayofuata ambao ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao tena Simba wanaendelea kuzizima katika michuano yao. Sasa Simba Sport Club bwana, wakati wanaendelea na mazoezi huko nchini Misri, wameweza kumshusha rasmi aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Africans, nazungumzia Simon Msuva kwa ajili basi ya kujiunga na klabu ya Simba Sport Club, na inasadikika tayari ameshaweza kusaini mkataba na mazungumzo yote yameshamalizika. Sasa mchezaji huyo rasmi bwana ipo mbioni kutangazwa katika klabu ya Dar es Salaam ya Simba Sport Club ambapo imeweka kambi huko nchini bwana Misri. Sasa mchezaji huyo bwana ameweza kutangazwa rasmi kwamba yupo tayari amejiunga na klabu ya Simba, amebakia tu utambulisho rasmi ule wa mwisho ambao utambulisho huo bwana wanasubiria klabu ya Simba Sport Club waweze kurudi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ndipo basi waweze kukamilisha taratibu za kumtangaza. Lakini sasa hivi mchezaji huyo bwana ameshaweza kutua katika klabu ya Simba na ameweza kujiunga na baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wameshaanza mazoezi kule nchini Misri. Sasa hizi ni taarifa ambazo bwana zitashtua watu wengi sana, especially ni wa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambao hawataamini kitendo hiki hapa kutokana na Msuva bwana kujiunga klabu ya Simba. Lakini tunafahamu tayari Msuva kweli kipindi Dar es Salaam Africans wanafukuzia saini yake walikuwa wanashindwa kweli kweli kutokana na mambo magumu ambao masharti yalikuwa anawapatia, na Simba Sport Club na yenyewe ilionekana kwamba wameshazidiwa ama wameshindwa kuipata saini yake, lakini tulishaanza kuona bwana siku za nyuma mchezaji huyo akiwa katika mazoezi ya Simba Sport Club jijini Dar es Salaam, alikuwa akienda kupasha, lakini hajajiunga nao, lakini anafanya nao mazoezi. Sasa hivi unaweza kuona kwa ukaribu huo huenda ukawa umemshawishi mchezaji huyo kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Na sasa hivi nafahamu Simba Sport Club ni ya moto kweli kweli, licha kuwa mwaka huu bwana anaweza kufanya tu vibaya katika michuano yake, lakini wapo katika uboresho mkubwa wa kikosi chao, ambapo Mohamed Dewji ameweza kutenga pesa ndefu kweli kweli, bilioni 2.5 kwa ajili ya usajili wa mwaka huu. Unaweza kuona kuwa ni pesa ndefu kweli kweli, na wakizitumia vyema pesa hizo wanaweza kufanya mambo makubwa katika mechi zake za kimataifa pamoja na ligi kuu, baada ya kusaini usajili wa wachezaji wazuri na wanaofaa katika namba ambazo bwana ameweza kuona zimepelea. Sasa Simon Msuva tayari ameshatua katika klabu ya Simba, na hizi sio tetesi tu, hizi ni taarifa za kuaminika bwana kutoka katika klabu ya Simba Sport Club, zinaonyesha mchezaji huyo tayari kashaanza mazoezi kule nchini Misri. Sasa hizi zitakuwa ni breaking news kwa wale ambao bwana walikuwa hawajazipata taarifa hizi, ndio mara yao ya kwanza. Zitakuwa ni taarifa za kushtua kwelikweli. Pia Simba Sport Club tunafahamu bwana waliweza kumkosa Aziz Ki ambaye bwana aliweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans, ambapo majuzi bwana aliweza kutambulishwa. Sasa taarifa hizo ziliweza kuwakera kwelikweli mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba, ziliweza kuwashtua kwelikweli. Sasa naona ndio wakaona bwana wasichelewe kwa Msuva waweze kufanya mambo haraka haraka kusudi bwana aweze kusaini katika klabu ya Simba isije katokea kama ya Aziz Ki. Sasa wewe una mtazamo gani? Share maoni yako sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati. Bye bye, I see you next.